Maandalizi kabambe na ameifanikisha kwa 100%. Huyu ni waziri wa michezo wa sasa ambaye ni Salim Mvurya. Amekulia katika kaunti ya Kwale, amekuwa gavana kwa mihula miwili na mara hii amesema kitita kidondoke, shughuli ifanyike ambayo itakuwa inafanyika ndani ya ukumbi wa Akademia ya Aga Khan jijini Mombasa, ikiwa ni kaunti namba 001. Na Yoshua Makori nikasema ndani ya Mikiki Mikiki ivamia na iteke anga rasmi, ikiwa ni Mikiki ya Tong-Il Moo-Doo siku ya Jumamosi. Kaa chini ukalie mkeka wako, tuandamane hadi tamati. Kikubwa na cha mno ni kwamba wamepiga mbili tatu na mimi nipiga zangu mbili tatu, alafu tuone mambo yatakuwa kwaje. Lakini ameshafika rais wa shirikisho la Tong-Il Moo-Doo hapa nyumbani na pia anafanikisha barani Afrika. Huyu ni Clarence Mwakio. Awali yote nimlete ndani, nyinyi endeleeni na shughuli, ndo niseme na mkuu mwenyewe hapo. Ukisimama hapo vizuri mwanzo, nenda pale katikati, alafu ndo nitaongea nawe hapo hapo hapo, mkubwa wangu hapo hapo hapo, alafu tuseme mwanzo.
Okay, sasa.
Karibu sana kwa Mikiki Mikiki.
Shukran sana.
Ndio, imekuwaje safari ndefu hadi tumefika leo?
No. Hayawi hayawi yawa.
Yanakuwa
Yeah, hivi sasa tunafurahia sana kwa sababu mashindano yetu ya awamu ya 10 ya 12 ya Mombasa Open Tong-Il Moo-Doo International Martial Arts Championship yashafika. Tumeangoja kwa miezi 23. Hao wachezaji kwa kweli wamepasha moto, wametia makali kisu, lakini kwa hivi sasa wako tayari kwa mashindano haya na ni katika
ndio, changamka changamka, rais akiongea.
support ya waziri wa michezo.
Ndio,
Kama ujuavyo, mwaka uliopita tulikosa kuandaa mashindano haya mwezi wa Agosti, tuka postpone to December, na vile vile hatukuweza kuyafanya. Tulikuwa na matatizo pale kwa wizara ya ufadhili na changamoto zingine, lakini kwa bahati nzuri nashukuru rais sana kwa vile alifanya mabadiliko mazuri pale katika wizara ya michezo na kumleta waziri Mheshimiwa Salim Mvurya, na alipofika tulimletea kilio chetu kama federation, tukamweleza kuwa kwamba mchezo wetu kwa hivi sasa unagandamizwa na mashindano yetu yamekosa kufanyika, na tulikuwa tunaangalia ban kutoka kwa World Body.
ndio, ndio,
Vile vile alichukua fursa hiyo kutueleza kuwa kwamba atashughulikia changamoto hizi na akaanza mazungumzo kati yetu na World Body kueleza kuwa kwamba serikali itawajibika kamilifu kuweza kuendeleza mchezo huu wetu wa Tong-Il Moo-Doo. Na kuanzia Januari tukaanza mkakati ya kuweza kulainisha mambo. Mwezi wa Aprili nikasafiri kwenda kule Korea Kusini kwa World Tong-Il Moo-Doo Federation Headquarters, na kwa mikutano ambayo tulikuwa nayo na World Body tuliweza kuanza kusawazisha matatizo tuliyokuwa nayo. Nikarejea na ripoti kwa wizara, pelekea waziri, na vile vile mwezi wa Agosti akatutuma kule Korea tena mkutano wa pili, status conference wa Kenya, tukiwa na afisa mmoja wa sports department, Elvis Malipe na mie, tukaweza kuwa na mawasiliano kule Korea, na tulipata pia sapoti kubwa sana kule Korea katika balozi yetu, balozi wa Kenya kule, Profesa Emi aliweza kutupatia support sana.
ndio,
Tukakuwa na timu moja kubwa ya serikali, tukapeleka position yetu pale kwa World Body na wakakubali ya kuwa kwamba tuendelee na mchezo na wakafuta masuala ya ban ya Tong-Il Moo-Doo, na ndio hapo sasa tukaanza mikakati ya kuwa na mashindano ya Mombasa Open Tong-Il Moo-Doo International Martial Arts Championship na shakuwa sasa.
ndio. Tugusie swala moja ambalo limekuwa tata kwamba msimu uliopita mwaka jana akihudumu waziri Ababu Namwamba, sasa amekuja Salim Mvurya. Ilikuwaje kwamba mkanyimwa kitita msimu uliopita?
Kwanza kulikuwa na waziri Ababu Namwamba ambapo alipoingia katika serikali hii tulipata changamoto mwaka wa 2022, tukafanya mashindano bila ufadhili, na ni jambo ambalo pia baadaye alianza kulitatua, lakini muda si mchache akapatiwa kazi zingine, kukaja waziri Murkomen pale, na tukapata pia changamoto hapo, na kulikuwa
Ndio, ndio, manake pale kwa Murkomen kulikuwa na vuta ni kuvute nyingi.
na vuta na kuvuta nyingi, na sababu kubwa pia ilikuwa kulikuwa na roadblocks zimewekwa na tungeweza kumfikia waziri. Ni jambo la kusikitisha sana kwa sababu sisi kama federation ambayo imekuwa Kenya karibu miaka 40 tulishindwa kupata suluhu kwa waziri wakati huo, na lilikuwa jambo la kusikitisha sana kwa wachezaji kwa sababu kilio chetu hakikuweza kusikika.
Ndio,
Lakini tunashukuru kwa vile mashindano kweli hayakufanyika, ilileta hasara nyingi sana na kuharibu sura ya nchi, Lakini kwa sasa tumeweza ku repair hiyo damage yote, na waziri ambaye yuko kwa hivi sasa pamoja na Principal Secretary Elijah Mohamed wanasikiza federations na Elijah Mwangi wanasikiza federations na wanatatua matatizo ambayo tunapitia.
ndio, Elijah Mwangi. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ile timu ambayo iko katika wizara, Waziri Salim Mvurya na PS Elijah Mwangi wanafanya kazi pamoja na federation, na kama najua unafuatilia sana michezo mingi, timu nyingi zinasafiri bila matatizo mengi, na pia vile vile performance in general ukiangalia kuanzia Januari imeanza kunawiri sana.
Ndio.
Michezo yote performance imeanza kunawiri zaidi, na ni jambo ambalo tunashukuru sana rais tena kwa sababu timu ambayo iko hapo sasa kazi inafanyika kabisa.
Ndio.
Naam.
Nataka niongee na timu Jasiri.
No.
Si ndio?
No.
Angalau pia waniambie maandalizi yao yakoje kuelekea katika haya mashindano ambayo yanakuja.
Twali. Okay, naam.
Nani haswa ambaye atakuwa anatema mbele ya umma?
Chukue Twalib, Twalib.
Simama tu mahali huko pale, alafu chukua hiyo mikrofoni ndio niseme na wewe mawili matatu. Karibia karibia huko katikati, usiende mbali. Jina unaitwa nani na maandalizi yakoje?
Kwa majina naitwa Twalib Rashid Barasa.
Inua mic kabisa. Hapo hapo.
Okay. Kwa majina naitwa Twalib Rashid Barasa.
Ehe, anza. Ndio.
Mimi ni part of the Jasiri team and maandalizi tunaendelea polepole kunoa misuli yetu. Tumejiandaa for the past 20 months and now we are ready for the tournament.
Kula mic kabisa hapo ndo usikike vizuri, usisahau ukaitoa kando. Alafu unaonaje sasa makala ya 12 mmerudi, makala yalikuwa fanyike mwaka jana, hayakufanyika, mara hii yanafanyika.
Okay.
Morali ikoje?
Morali imeongezeka kwa sababu tunajua hii kitu tumengoja kwa over 20 months and now we want to do it. Ile you want to do something and you have given the opportunity to do it. We want to fully work on and win medals for the Kenyan team.
Ndio. Na mmekuwa mkitawala tangu makala yote yamepita. Tena wimbo ni ule ule?
Kila siku.
Walai.
Hiyo haikomi leo.
Ndio. Waziri ambaye amefanikisha ajenda hii kubwa, Salim Mvurya, utamwambia nini?
Tamwambia shukran kwa ku come on board and helping the Tong-Il Moo-Doo Federation on making the championship a success, because you are the one who has enabled us to lift the ban ambayo ilikuwa, and we are very, very grateful for that.
Acha niseme na mwingine mmoja hapo, angalau aniambie mawili matatu. Mwelekezi wangu pia akiangalia zile picha za kitambo achanganye changanye pale hewani, ndio yeye raha kabisa na starehe. Hapo hapo sikuja sana. Ndio. Mwanzo unaitwa nani?
Kwa majina ni Owino Lizan. Tumeshukuru kwanza kwa kutualika hapa and tuko ready kabisa.
Ndio. Mko tayari? Maandalizi yamekuwaje tangu imekonfirmiwa kabisa sasa shughuli ipo? Maandalizi yamekuwaje kijumla?
Hatujaanza kujiandaa leo, ilianza like 23 months ago.
Ndio. Yaani kipindi kile mashindano yakifutwa bado maandalizi yaliendelea.
Tumekuwa tukiendelea, hatujachoka.
Nini kimewapa huu moyo kiasi hiki?
Haijaanza leo.
Ndio.
Sports iko ndani yetu and we really want to do this, we really want to make our country proud. So hatujachoka. Hata ikiamua kuenda mpaka lini, we will still train because we want this thing. And Team Jasiri, we are going to carry the cup.
Kawaida.
Kawaida.
Wewe utakuwa unashiriki gani?
Nitakuwa nashiriki, kuna ingine inaitwa, kuna sparring. I'll be there, I've been there and nitabeba gold.
Walai.
Definitely.
Rais awaite Ikulu. Awaone kando.
Kabisa.
Vile aliona Harambee Stars.
Atatuona.
Harambee Starlets. Ndo raha.
Yeah.
Nipe mtoto mmoja hapo mdogo niseme naye pia.
Thank you.
Mpe huyo. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Besi Buto na niko furahi kuwa hapa na asante kwa kutualika.
Ndio. Umejiandaaje?
Nimejiandaa vizuri na ilikuwa nini months mingi ndo tukingojea hii tona, so niko ready.
Utashiriki gani?
Sparring.
Sparring, eh? Unataka kupata nini pale kwa sparring?
Gold.
Dhahabu. Yaani hakuna kitu kingine? Ni gold kabisa, eh? Wazazi wako wanakusaidiaje katika hii Tong-Il Moo-Doo?
Wananisaidia like saa tuseme kaa kuna tona lazima watoe Kuna support lazima watoe ndio nifike hapo.
Ndio. Ah, unataka siku moja ushiriki mashindano makubwa nje ya Kenya? Walai. Safi kabisa. Leta mikrofoni alafu uendelee kufanya fanya mambo yako.
Yes.
Clarence, nataka tugusie suala la ukuzaji wa talanta, na nimeona mkizunguka maeneo mbalimbali ya Jamhuri, nimeona Kitale, nimeona kwingineko mbali na Mombasa ambapo shughuli nzima na mzizi mzima upo.
Naam. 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 Naam.
Mnaifanyaje?
Jambo zuri na matatizo ni ya kuwa kwamba unapeleka nguvu zako kwa masuala mengine.
Ndio.
Tangu mwaka 2022 federation yetu imekumbwa na changamoto kadhaa pale kwa wizara ambazo tukuwa tunatarajia. Mchezo ulikuwa umepanda juu vizuri kwa kasi, lakini kama vile maisha yako, njia ikiwa nyororo sana inakufanya unakuwa mnyonge.
Ndio.
So wakati huo wa matatizo tumeweza kuexpand federation sana. Kwa hivi sasa tumefika kaunti 17 na tumeeneza mchezo huu katika shule nyingi za msingi, sekondari, na pia tuna mipango maalum ya kuanzisha katika colleges zetu na universities na vile vile vitengo vingine mbalimbali vya usalama.
Ndio.
Kwa hivyo tumeweza kueneza mchezo vizuri sana na tunafanya mashindano katika area tofauti tofauti, na kwa mipango ya mwaka ujao tunataka kuzidisha nambari ya kaunti, nambari ya wachezaji, na tukuwe na mashindano mingi zaidi kote nchini, ndio tuweze kuwa na instructors wa kutosha wa kuweza kusustain demand ya mafunzo ya Tong-Il Moo-Doo hapa nchini. Na pia vile vile ujuavyo, mimi pia ndio rais wa Tong-Il Moo-Doo hapa barani Afrika, na tuna mpango wa kueneza mchezo huu kote barani Afrika, ndio uweze kuwa na umaarufu kabisa. Kenya ikiwa nambari 1 Afrika, lazima tupande mbegu kwa hizi nchi zingine ndio mchezo uweze kuwa bora zaidi, na pia kupatia manufaa wachezaji wetu ambao wakiwa professional instructors wanaweza kupata lishe pale.
Ndio. Aha.
Naam.
Nataka utuonyeshe vile mnafanyanga hiyo sparring sasa kidogo. Tuone kitu tofauti ndani ya Mikiki.
Naam. Naam, sawa sawa. Okay, sasa tutatafuta dada huyu Lizan. Na huyu mwenzetu, turudi nyuma kidogo.
Ndio. Vuta mkeka vizuri ndio usije ukawatatiza.
Lizan, msivunje kamera. Okay, face forward.
Nyuma yenu ni screen hiyo, bei yake ni kubwa.
Churut. Chome. Baru. Face each other. Churut. Chome. Baru. Fighting stance. She check. Control.
Mambo mbashara.
Nice, nice. Good. Okay, throws, throws. Hapa ni ground fight. So wako na 30 seconds ya kung'ang'ana, na kulingana na vile hali inakaa ni kama ni ngumu kiasi. Anajaribu kumweka lock ndio apate point 3. Stop. Lakini imekuwa kali sana hii. Dada wetu huyu ako imara kabisa. Okay, let's go, let's go, let's go.
Yuko wima eh?
Ako imara kabisa. Okay. So ukiangalia katika sparring kuna teke, ngumi, kuna throws na locks.
Ndio.
Kwa hivyo mchezo wa Tong-Il Moo-Doo unajumlisha hizi techniques zote kwa umoja.
Ah.
Ndio unaona kuna kama judo hapo ndani na namna hiyo.
Ndio.
Stop. Go on, go on, go on, go on. So ukipiga mtu ngumi kwenye kifua ni pointi 1.
Aha.
Kama hiyo point 1 imeingia, teke kwenye kichwa ni point 2. Lakini mtu akirusha teke akiwa juu ya hewa nakuwa na point kama 3.
Ah.
Naam.
Na inachukua muda gani?
Kila fight inachukua dakika 4.
Dakika 4.
Hapo katikati kuna muda kama sekunde 30 ya mapumziko.
Aha.
Kwa hivyo kwa jumla ni kama dakika 5.
Aha. Ah.
Naam. Good. Hiyo inaitwa take down. Na tunaona huyu amemwangusha atapata point 1, na huyu mwingine akiweza kumpin down kwa sekunde kadhaa atapata point 1.
Ndio.
Stop, stop, stop.
Naona mabinti wanajituma kweli kweli.
Mabinti tumewafunza kabisa, Na umaarufu wa Jasiri inakuwa kwamba wanadada wetu wanapata mafunzo makali sana, na ndio inafanya performance yao inakuwa nzuri katika mashindano haya. Hata tukipatana na wenzetu ambao wamebobea sana kutoka Ufilipino, tunapambana nao vile vile, wanatii
Wanatii. Na Ufilipino ndio washindani wakubwa.
washindani kubwa. Lakini sahau pia kuna timu kali ya Iran, wanadada wa kule ni hatari sana, walikuja mwaka juzi na tukaona wako na talanta nyingi, na tutapatana nao pale ukumbi wa Aga Khan Academy Mombasa.
Hebu tufanye na wengine moja alafu kama ambao tunaelekea elekea kuhitimisha.
Okay, see.
Watoto hao sasa ndio hiyo raha.
Okay, face each other. Face each other, churut. Okay, face forward. Churut. Okay, okay, face each other. Churut. Fighting stance. Check. Good. Okay, good. Okay, control, control. Okay, rotate, rotate. Okay. So tuko na watoto wa kiume na wa kike ambao wanacheza sparring vizuri sana, na hapa ndio kina Lizan walianzia, na unavyoona tuna talanta, tuna talanta.
Ndio. Na kulikuwa kuna mpango kwamba haya mashindano yaweke katika Olimpiki.
Mipango ya Olimpiki yako na Kenya kiko kipaumbele kusukuma ajenda hii, kwa sababu unavyojua tuna perform vizuri sana ulimwenguni, na tukishinda mashindano haya katika Olimpiki tutaongeza idadi ya medali katika kikapu cha Kenya.
Ndio. Ndio.
So hilo ni jambo tunasukuma pamoja na World Body. Nikishika usukani hapa Afrika, tunataka kuongeza idadi ya nambari ya wachezaji ama nambari ya countries ambazo zina train Tong-Il Moo-Do hapa barani Afrika, ndio tukuwe na kura 54.
Ndio.
Tukiwa na kura 54 Afrika, Asia, Middle East, North na South America wakijituma na Europe, tutakuwa na kura za kutosha za kuweza kuweka mchezo huu katika Olympic.
Na hasa umuhimu wa haya mashindano, kikaa pale ndio kupate vizuri kwa kamera, ukiangalia mbele.
Naam. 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 Naam.
Mnaweza jipanga na nyinyi mfanye fanye kitu alafu kwa sababu tunaelekea kuhitimisha, msigande, au sio?
Punches, punches. Punches. Soft.
Alafu mtanipigia moja safi ya kumaliza. Umuhimu wa haya mashindano kufanyika hapa Kenya, haswa kaunti 001 Mombasa kwa makala ya 12 sasa. Ndio gani?
Mashindano ya kimataifa ya World Mombasa Open Tong-Il Moo-Do International Martial Arts Championship ni kati ya mashindano matatu ya World Tong-Il Moo-Do Federation ambayo yako katika kitengo cha World Championship. Kwa hivyo jambo la kwanza, hili shindano ni World Championship na linafanyika hapa Kenya kila mwaka jijini Mombasa. Tulichukua Mombasa kama city theme event, kama vile vile Berlin Marathon, London Marathon ama New York City Marathon kwa sababu ya kwanza tulitafuta city moja ambayo tutatumia kuuza nchi yetu kwa dunia yote upande wa utalii.
Ndio.
Vile vile Mombasa inapendwa pia na Wakenya wote kutembelea. Alafu jambo la pili ni ya kuwa kwamba mashindano ya kimataifa yakifanyika hapa nchini Kenya inapatia fursa wachezaji wetu kuweza kushindana katika mashindano ya kimataifa hapa nchini. Tukiwa na mashindano haya hapa nchini kama host country, tunapatia opportunity hawa watoto wachanga kucheza, youth kucheza na watu wazima. Na mashindano haya wakati tulikuwa tunafanya lobbying, tulifanya lobbying mashindano yawe yanajumlisha kategori 6 ndani ya moja. Sasa tuko na mashindano ya wanaume, watu wazima na wanawake, watu wazima, youth, boys na girls, na vile vile junior teams. Kwa hivyo categories ni 6 kwa mashindano moja. Ingekuwa tu na mashindano haya, ingebidi tupeleke hizi timu zote 6 katika mashindano ya kimataifa nje kule. Hiyo inakuwa matatizo kwa sababu ufadhili ujuavyo ni matatizo saa zingine kupeleka timu nje, timu zinakuwa scaled down kwa sababu rasilimali hazitoshi.
Ndio.
Na kwa hivyo hilo jambo lilifanya tulete swala hili. Alafu jambo lingine ni huwa tuko na mafunzo ya kimataifa hapa nchini. Sasa wachezaji wote wa Tong-Il Moo-Do hapa nchini huwa wanakuja kuparticipate katika mashindano hayo ambayo yanapunguza sana gharama ya kupeleka watu kama 300 Korea kwenda kufanya mafunzo ya kimataifa. Kwa hivyo ina faida nyingi sana kwa wachezaji wetu.
Ndio. Ndio maana mnaanza mapema.
Tunaanza mapema, tunakuwa na siku kama 5 ama 6 za mafunzo ya kimataifa, alafu tukitoka hapo tunakuja kwa mashindano siku 3, alafu zile siku zingine tunafanya utalii. Watu wanatembea katika mbuga zetu za wanyama kule Shimba Hills, Tsavo East, West, Masai Mara. Wengine wanaenda pia kule Malindi, Watamu, wanaenda kwa zile sehemu zetu za kiutalii kama Fort Jesus. Kwa hivyo apart from mashindano ya Mombasa Open Tong-Il Moo-Do International Martial Arts Championship, jambo muhimu sana ni kuuza nchi.
Tunataka kuuza nchi yetu. Nchi yetu ni amani, watu wengi wanapenda kusafiri kuja hapa na kuona mandhari ambayo tuko nayo hapa. Kwa hivyo pia kwa upande kwa uchumi ni mashindano ambayo yakipewa support ya kutosha bila misukosuko hapa na pale, tunaweza kuleta zaidi ya watu 10,000 kwa siku 12.
Ndio.
Ukipiga mahesabu inakuja kama faida ya kama bilioni 3 ama 5 kwa hizo siku, dola maana.
Ni dola ya maana hiyo kwa taifa.
Kwa hivyo michezo ni ya maana sana kwa uchumi wetu, na tukiweza kukuza hizi talanta pia, wakifika to professional levels, tunaweza uza skills zao kwa nchi zingine kuweza kujidumu kimaisha.
Ndio. Unamwalika Mheshimiwa Rais wa tano?
Tunamwalika, tunaomba kumwalika rais wetu wa tano, His Excellency William Ruto, kupitia waziri wetu wa michezo, waziri shupavu kabisa, ametutoa kwenye matope, Honorable Salim Mvurya, na pia vile with a lot of support pia kutoka kwa Principal Secretary Mr.
Ndio.
Elijah Mwangi ambao wametupatia support kwa moyo mkunjufu, na kama federation tunashukuru sana. Tungependa rais wetu aje aone talanta zetu na vile tunapepeta katika ugaa wa Aga Khan Academy Mombasa, na pia kuletea Kenya sifa na kuunganisha dunia kupitia michezo.
Ndio. Pigie moja ya kufunga, mimi sitaki kuongea kitu, mpige alafu tuende mapumziko.
Sawa sawa.
Nimesema asante sana.
Okay, bado. Check. Check. Bado. Sitting stance, check. Straight punch, 1, 2, 3, 4. Tong-Il Moo-Doo punches, 1, 2, set, nut. Back fist, 1, 2, 3, 4. Overturn punch, 1, 2, set, nut. Downward block, 1, 2, 3, 4. Upward block, 1, 2, set, nut. Knife one block, 1, 2, 3, 4. Baru.